Tunafahamu ya kwamba siku ya leo draw ya klabu bingwa imeahirishwa. Ukiwa kama shabiki wa Simba, unahisi nafuu gani ambayo umeipata?
Hakuna nafuu yoyote kwa sababu siku mtihani kwa sisi tuliosoma mtihani hata kama ukiahirishwa, lakini iko siku utafika tu utafanya mtihani. Kwa hiyo whether umefanya leo au wiki ijayo au mwaka ujao ni mtihani tu. Kwa hiyo hakuna nafuu yoyote ambao uliopo isipokuwa tuitaka tujue mapema tumepangwa na nani ili tuweze kujiandaa mapema, kwa sababu sisi tuna hesabu zetu Simba kama Simba kimataifa. Kwa hiyo tukijua mapema tunapiga hesabu zetu, tunajua wapi tunachukua point na wapi tunapita, wapi tunaingilia robo finali. Kwa hiyo hakuna hofu yoyote.
Hofu yako ni nani katika timu zote zile ambazo zimeingia kwenye kinyang'anyiro hiki?
Mimi always when it comes to national competition sinaga hofu na mtu yoyote. Yoyote atakayepangwa naye akija kwa Mkapa lazima adondoshe point 3. No matter na ubora kiasi gani, no matter ni timu kubwa kiasi gani, no matter ni giant kiasi gani barani Afrika. Lakini once come to international competition huwa anakuwa different kabisa. Mpira ambao nimepiga leo tofauti kabisa na ubingwa. Kwa hiyo yoyote atakayepangwa naye niko tayari, I'm ready. Yoyote akija hapa kwa Mkapa atadondosha alama 3. Obviously tutacheza mechi 6, 3 za nyumbani kwa Mkapa ambazo zilikuwa ni point 3, lakini 3 za away. Kwa hiyo mimi kwanza mtaji wangu ni point 3 hapo kwa Mkapa, nizipate zote. Huenda regardless nitapangwa na nani. As usual, unavyojua na unavyojua falsafa yangu kwa Mkapa huwa hatoki mtu. Kwa hiyo atakayepanga naye niko tayari na ataacha alama hapa. Huko kwake sijui. Utakuwa ni game plan nyingine ya kucheza away, lakini kwanza tupate alama 9. Ili huko kwake nikiokota draw moja au draw mbili, mimi na qualify automatically. Au nikibahatika kumpiga moja basi nime qualify. Kwa hiyo sina shaka na hofu na opponent yote atakayokutana katika group stage ya CAF Champions League kutokana na uzoefu ambao nao wa mashindano katika hii miaka 6 karibuni.
Zungumza kiwango cha Kibu Dennis, amekuwa ni mchezaji ambaye ameimbwa sana kwenye midomo ya washabiki na wapenzi wa klabu ya Simba siku ya leo. Wewe binafsi unatazama vipi?
Kibu Dennis kiwango chake kinashuka kila siku, kina decrease. Tunasema hicho kikiha sijui. Kina decrease. Unajua mimi Muha mtu kutoka Kigoma. Kwa hiyo tunasema alikuwa na he was very low performance today. Alikuwa hana consistency ile ambayo sisi tumeizoea. Kibu Dennis amekuwa ni mtu ambaye hataki kujifunza. Why no? Why hataki kujifunza? Sijajua ni kama benchi la ufundi linashindwa kudeliver yale ambayo yanaweza kumsaidia, au sijajua yeye anashindwa kudigest material kutoka benchi la ufundi, kwa sababu amekuwa na mwendelezo huo. Ukimwangalia kwenye mechi ya Singida Black Big Stars uwanja wa Riti, amefanya makosa mengi ambayo ametukosti kama timu. Otherwise tulikuwa tunaondoka na alama 3 siku ile. Unaona alikosa chances za wazi 2 3. Kuna hadi wakati alikuwa anafanya movement ambazo zilikuwa hazimpi matunda wala hazipi matunda kwa timu, anaacha mpira nyuma. Unaona alikuwa anakwenda na anaacha pasi nyuma. Unaona alikuwa na kitete katika kufanya maamuzi ya kushuti, anafikiria kupiga chenga au kutoa pasi. Anakuwa hana maamuzi sahihi. Ni mtu ambaye hautumishi ubongo wake vizuri anapokuwa na mpira. Akiwa na mpira anakuwa na mambo, ana maamuzi zaidi ya 4 kwa wakati mmoja, kitu ambacho hajawahi kufanikiwa mchezaji duniani wa aina hiyo. Lazima mchezaji uwe na maamuzi aina moja unapokuwa na mpira. Na kabla mpira kitaalamu, unapokea mpira lazima ujue unaupeleka wapi. Aidha anatoa pasi au na score au unapiga kwa shoot refu au nina dribble au naweka tani irudishe nyuma. Lazima ujue akili ya mchezaji yote duniani ambaye ni professional player before receiving the ball. Hiyo tunasema ni stressing ball. Lazima ujue mpira unaupeleka wapi kabla ya kuupokea, ili unapopokea upeleke sehemu sahihi. Sasa Kibu Dennis ukimwangalia kiufundi hajui mpira anaupeleka wapi kabla hajaupokea, na anapopokea hana maamuzi ya mpira upeleke wapi au aufanye nini. Ndio maana kutoka wakati mwingine anakuwa na kitete. Hicho ni kiufundi, sio kishabiki.
Sambamba na kiwango ambacho amekionyesha siku ya leo, tumeweza kuona kwamba amechukua muda mwingi sana kucheza, kwa maana kwamba amecheza dakika zote 90 kama sikosei. Unahisi kitu gani ambacho Juma Mgunda kimemfanya mpaka ampe dhamana kuweza kumwacha amalize muda wote, wakati kuna watu nje wanangeweza kufanya mabadiliko zaidi ya yeye?
Au ukiangalia mchezo wa leo ulikuwa mchezo wa nguvu. Ni mchezo ambao game plan alikuja nao mwalimu wa Namungo Nyanza na mwenzie Sajigwa wameweza kufanikiwa. Kwa sababu wamefanikiwa sababu gani? Waweza kupunguza idadi ya magoli na game plan yao ilikuwa ni kuzuia. Umeona mfumo ambao walianza nao, wameanza na mfumo wa 4-2-2, 4-4-2, mbele wachezaji wawili, katikati wanne, nyuma wanne, back, defensive area. Kwa hiyo walikuwa na viungo wengi katikati ambao walikuwa kazi yao ni kukaba tu, na walipokuwa washambuliwa walikuwa wanatengeneza 5 against 1, yani shape ya 5 ambao katikati ina kitabu tunaita ni mid block au complex mid block ambao ni mwamba mgumu sana ambao viungo wengi huwa wanakuja kukabia katikati na hata wings kulia na kushoto wanakuja katikati, pamoja na namba 11 ambaye alikuwa mbele anatoka katika eneo ambalo ni high block anakuja katika eneo ambalo ni mid block, kutengeneza hii 5 against 1.
Maana yake anakuwa na mshambuliaji mmoja anakaa mbele ambaye alikuwa ni Godwin Blessing ndio alikuwa anakaa mbele. Kwa hiyo wachezaji wote wanakuja katikati kujirundikana. Kwa hiyo lazima upate viungo ambao ni wanyumbuifu, viungo ambao wanaweza kulainisha mpira kutoka katika eneo moja kwenda eneo lingine. Na Hopsi eneo ambalo wakapita sio eneo la katikati hilo. Itakulazimu ufanye zile tunaita long ball. Utakuwa unapiga mpira ya kushoto na kulia mirefu ili wavuke hawa hii mid block ambayo imetengenezwa na hawa viungo watano. Unaona walikuwa wakishambulia, wakishambuliwa wanatengeneza hiyo 4-4-2. Wakirudi kukaba wanatengeneza 5 against 1, unakuwa watano katikati. Maana yake umejiandaa kuwakaba Simba kwa sababu wanajua Simba ni wazuri katikati, Simba ni wazuri mbele, wakiwa na wachezaji hatari kama Pape Ousmane Sakho, wakiwa na mchezaji kama Moses Phiri na Augustine Okrah ni hatari kuwaruhusu wachezee mpira katika eneo lao ambao ni lower block, eneo la deep block. Kwa hiyo hawakumruhusu mtu kama Augustine Okrah atawale eneo lao. Wakawa na press kwa kabia juu, ndio maana ilikuwa shida hata kwa mashambulizi. Anaanzisha mashambulizi kwa short line ambao ni kwa Enoch Inonga Baka au kwa Joas Onyango, ambaye Joas Onyango obviously alikuwa anapeleka kwa Shabalala kule kushoto. Akipeleka kule mpira unaweza ukawa na hatihati ya kunyakuliwa au hatihati wa kutolewa nje na hatimaye anapiga mbele. Kwa hiyo ilikuwa ndo alikuwa anaanza hiyo attacking area kuanzisha, lakini otherwise tulikuwa tumeishia tu kupiga mipira mirefu ambayo ilikuwa haimkuti mtu kwa sababu walikuwa na hiyo high press. Kwa hiyo ni mpango mkakati au gani pale ya kucheza ugenini dhidi ya timu ambayo ni ngumu, dhidi ya timu bora kama Simba, ndio alichokuja nacho huyu kocha Nyanza na mwenzie Nsajigwa. Kwa hiyo walifanikiwa, ndio maana hata ushindi ambao tumepata ni slight win. Tumepata chance moja na hata kuangalia shape ambayo imetumika leo zilikuwa shape za winga kushoto na kulia kwao, winga kushoto na kulia kwetu. Winga kushoto na kulia kwa kutumia sana Shija Kichuya na yule Jacob, yani Jacob Masawe. Na hata goli ambayo sisi tumepata tulikuwa tumetumia winga. Upande ambao Shabalala ampossess mpira kafanya zile dribbling speed na anticipation, kisha kaweka cross katikati ambao Moses Phiri akascore goli. Kwa hiyo tulishindwa kupita katikati kwa sababu hiyo. Walikuwa wazuri eneo la katikati, mtu kama Lucas Kikosi, Kikoti yule ameweza kupossess sana katikati pale, lakini tunashukuru sana performance ya Mzamiru Yassin pamoja na performance ya Sadio Kanouté. What a performance! Alikuwa anafanya marking ambazo ni smart marking, alikuwa anafanya marking bora, alikuwa anafika kwa wakati kwenye eneo sahihi, anakaba kwa zero area, alikuwa anatibua kila mpango ambao ulikuwa unaandaliwa, na baadaye mwalimu akaliona hilo, mwalimu wa Namungo akaweza kumuingiza Isa Banka, akamuingiza Lusajo pamoja na Kabunda yule. Akawa anatembea one against one, akatembea zero area na Isa Banka, sababu Isa Banka ni hatari, mchezaji ambaye hatari, ukimpa space anaweza akafanya kitu dhidi yako wewe. Kwa hiyo akajikuta kwamba akawa anatembea naye zero, ndio maana Isa Banka leo hata touching balls ambazo anazifanya touching ball sita toka ameingia mpaka mpira unaisha. Kwa hiyo ni mchezo mgumu. NBC Premier League inakuwa ni ligi ambayo imekuwa bora sana sasa hivi kwa sababu tunakutana na vilabu ambavyo vinaleta changamoto kuna hizi team giants. Kwa hiyo team giants sasa hizi zikutana na hizi timu ndogo, sio kama zinakwenda kupata pointi za msereko, hapana, zinakwenda kupata pointi kwa jasho na damu. Maana yake ni kila klabu kimejiandaa kushinda na kila klabu kimejiandaa kuchukua ubingwa. So far tuna michezo 11 tumecheza, ukiangalia kila klabu kina nafasi ya kuchukua bingwa wa ligi kuu, kwa sababu michezo mingi haijachezwa. Kwa hiyo kutokana na udhamini ambao Bakhresa amefanya kwenye hii ligi, kutokana na endorsement mbalimbali, ligi imezidi kuwa kubwa, ligi imezidi kuwa shindani, ligi ngumu. Ndio maana unakuta kila timu inapokutana na nyenzie ushindani unakuwa hali ya juu, na hatimaye umeona hata matokeo hapa. Tuna mechi ya pili sasa kutoka EF mpaka leo tunapata ushindi mwembamba ambao ni slight win, kwa sababu tunakutana na opponent ambaye kila opponent amejiandaa kuja naye kushindana, tofauti na zamani. Tuna na Mungu na kujipigia. Kwa hiyo siku hizi hakuna msereko.
Tumalize na hii. Inafahamika au historia inasema kwamba mara zote au mara nyingi Simba anapokutana na Namungo matokeo yanakuwa ni magumu, huweza kwamba Namungo anafungwa nyingi ama Namungo huwa anafungwa, Namungo ni ngumu kumfunga Simba. Mara nyingi Simba huwa anashinda au Simba anashinda goli chache. Unahisi ugumu huu unatengenezwa na nini? Ama ubora wa Simba ama udhaifu wa Namungo?
Labda nikukumbushe tu maandishi ki statistics katika mechi nne za nyuma ambazo tumecheza na Namungo, sisi credit na statistics zinatubeba. Namungo amekufa mara tatu, tumedraw mara moja. Kwa hiyo kwa statistics hizo maana yake Simba dhidi ya Namungo sisi ni majanti, na tumekuwa tukipata matokeo mazuri dhidi ya Namungo. Mwenelewa zuri. Kwa hiyo hata leo ilikuwa pasuka nyingi, isipokuwa concentration ya hayo forward ambayo tumemweka haikuwa nzuri. Umeona kama chance ambazo alipata sababu off Sako chance mbili au tatu angezitumia zingeweza kuzaa matunda. Lakini unaangalia kama Kibu Denis angekuwa kwenye ubora tungeweza pia kupata matunda pia.